Majina naitwa Agnes James Romea, nipo KCMC, ni afisa muuguzi, lakini sasa hizi nimekuja kusomea usingizi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nilianza kuumwa mwezi wa 11 mwishoni. Nimeanza kusumbuliwa tu na mgongo ghafla. Nilikuwa nimeingia usiku kazini, nipo theater.
Mm.
Tulifanya operation kama 8-7 hivi. Tulipomaliza asubuhi narudi hostel, nikawa na kabla sijalala huwa napenda kufua zile nguo nilizovaa usiku then nilale. Ilipofika pale nikainama, ile kuinuka tena nikashindwa.
Mm.
Mgongo nikashindwa kabisa kwa maumivu yakawa makali. Nikapiga tu kelele, wakaja mama mmoja alitupikia pale akasema nini, nikamwambia mama siwezi kuinuka. Akaniambia nini, nikamwambia sielewi. Hasa kwa sababu najua matatizo hayo, yani in short tunajua kwamba ukiumwa hiki ni hiki, hiki ni hiki, operation zake ziko vipi. Nikalia sana. Akaniambia unalia nini? Nikamwambia nakumbuka operation inayoenda kufanyika saizi mwilini mwangu sio ya kitoto. Of course ni bado mimi mdogo, nahitaji bado kuwa na watoto, nahitaji ndoa yangu bado isimame. Nitaishije? Akaniambia umewaza mbali. Nikamwambia sina kingine cha kwanza zaidi ya mauti. Moja kwa moja picha kwenye x-ray. Kaniandikia hapa, nimeingia kwenye x-ray. Baada ya kupiga tu ile picha, ikaonekana mgongo wangu upo, sijui nisemaje kwa Kiswahili. Yaani umenyoka hivi. Mgongo wa mwanadamu kawaida unakuwa curved, unakuwa hivi umekaa. Baada ya kupigwa mimi picha ikawa mgongo umesimama hivi, afu pingili moja imetoka kwa nje.
Mm. Mm.
Nikamwambia what is this? Akaniambia relax. Nikamwambia hapana, relaxation hapa. Nikaanza kulia lia sana.
Mm.
Akaniambia sasa kuanzia saa hizi unapewa dawa hizi hizi na hizi. Nilipopewa zile dawa, ni ukinywa unakuwa kama teja, unalala sana, sababu usiku nilikuwa silali. Akaniambia unatakiwa complete bed rest. Kumbuka upo shule, alafu unaambiwa complete bed rest. Nikalala, ulali kitandani, unalala chini. Nikapewa godoro dogo, ofisi ikawa inajua. Wakanipa godoro dogo, ninatandika chini na nalala, ndio maisha yangu. Jumatano tena nikaja.
Ndio.
Naona, yaani mwenyewe nilikuwa najisikia kitu fulani kama cha tofauti.
Ndio.
Ulivyonishika kichwani sijui wapi, ila nilisikia nguvu fulani, yani kwamba naishiwa nguvu, kila kitu yani napoteza kama fahamu.
Eh. Mm. Mm.
Nilipodondoka nikainuka baadaye, nililia sana, nikasema hapa na kaza buti.
Ndio.
Jumapili sasa, Jumapili usisitiza kuomba.
Ndio. Mm.
Fika niliomba usiku na mwezi amini, kuamka asubuhi, yani nikienda kuoga bafuni nilikuwa na chuchumaki hivi.
Ndio. Ndio. Eh.
Nilinama, nimeoga, nikasema leo nafua sababu nafuliwaga na nafuliwa kwa gharama, sijui shule.
Mhm. Ndio. Nafahamu.
Nikasema hivi najifulia, nilifua, nilioga, nimemaliza, nikasema naenda kazini. Nikatembea nikaenda mazoezini, nikawaambia physiotherapy kule, nikamwambia sifanyi mazoezi. Wakaniambia what? Nikamwambia nimepona.
Mm.